Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tunakuta tumekutana kwa nafasi zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team ZARI. Team ZARI bana kama kawaida yao hawataki kumwacha mtu salama, hawataki kumwacha Hamisa Mobetto apumue, hawataki kumwacha Hamisa awe na amani moyoni mwake. Na hapa leo wameweza kuposti picha, picha tatu. Wameposti picha ya ZARI the Boss Lady, lakini pia wakaposti picha ya NANDY, lakini pia wakaposti picha ya Elizabeth Michael. Kwa nini wamepostiwa hawa watu? Ni kwa sababu NANDY inasemekana wanavyodai huwa hawapatani kwanza na HAMISA Mobetto. Sasa kwa najiuliza ni kwa nini NANDY na HAMISA Mobetto huwa hawapatani? Kumbe ukweli ukaja kugundulika baada ya siku ile Mwamba Mpoke aliposema kwamba Dylan ni mtoto wa HAMISA Mobetto, si wa Diamond bali ni wa Billnass pamoja na Billnass na HAMISA Mobetto. Kwa hiyo NANDY huwa hawapatani. Hamisa anamchukia NANDY kwa sababu alimchukulia mwanaume wake. Alimchukulia mwanaume wake ambaye ni Billnass au ni Team ZARI jamani. Lakini vile vile kuna Elizabeth Michael, picha yake imepostiwa hapa, kama vile hawa wanawake ndio viboko wa HAMISA Mobetto, ZARI the Boss Lady, NANDY pamoja na Elizabeth Michael. Elizabeth Michael anachukiwa, hapatani na HAMISA Mobetto kwa sababu gani? Ni kwa sababu Elizabeth Michael ambaye ni mke wa Majizo. Majizo alikuwa ni mpenzi kabla Elizabeth Michael alikuwa ni mpenzi wa HAMISA Mobetto, lakini hakufanikiwa kumuoa. Manake Hamisa akaishia tu kuzalishwa na Majizo na akawa ameachwa, ikapita hivyo. Elizabeth Michael akapata nafasi ya kuolewa na Majizo. Kwa hiyo HAMISA Mobetto automatically hawezi kumpenda Elizabeth Michael. HAMISA Mobetto hawezi kumpenda Elizabeth Michael. ZARI the Boss Lady yeye pia amewekwa hapa kama kiboko cha mwanamke HAMISA Mobetto. Yeye ni kwa sababu Hamisa alikuwa kwa Diamond na akawa analilia nafasi ya ZARI the Boss Lady. Kwa hiyo ZARI akang'ang'ana akang'ang'ana, mwisho wa siku ZARI ni mshindi, ndo anatambulika na Mama Dangote, lakini ule upande wa pili unaambiwa ukoo umejaa. Kwa hiyo Hamisa anakuwa hana furaha kwa sababu hawa watu wamemkaa kooni. Hamisa na mkaba, akienda kushoto NANDY huyu hapa, akienda kulia Elizabeth Michael. Tanasha anapewa nafasi ya kuenjoy maisha, lakini yeye hizo nafasi hazipati. Team ZARI amekuja kuposti hiyo picha na kusema kwamba hawa ndo wanawake wanaomkosesha usingizi Pugi au HAMISA Mobetto. Yaani hawa wanawake ndo wanamfanya HAMISA Mobetto anaishi bila amani, anakuwa hana furaha kabisa, ana msongo wa mawazo kwa sababu wao ndo wameshikilia kwenye makali, wameshikilia kule kwenye incha, na manake Hamisa yeye ameshikilia, yani Hamisa anakuwa akijaribu kuingia tu huku anakutana nacho. Wanasema kwamba na wanamkosesha kweli usingizi, ndio maana kaamua kujipoteza mazima, maana hakuna anayeshughulika naye kwa lolote lile, maana wanajua ni nyoka. Bado huyu wetu Mkenya naye kama atampotezea asaidiwe, atampotezea asaidiwe zaidi, naye atembee ama ataendelea kuwa zuzu kwa kutaka kumfurahisha swaiba wake, lakini ila kama anataka asaidiwe zaidi na ile familia ya Diamond, inabidi ampotezee mwanadada HAMISA Mobetto. Maana yake Tanasha Donna Oketch, ili kama anataka asaidiwe zaidi na ile familia ya Mama Dangote, basi inatakiwa aachane kabisa, amwache kabisa HAMISA Mobetto. Unless otherwise, kama anataka endelee kumfurahisha Hamisa, basi misaada itapungua kwake. Wakwambia kwamba subiri picha za familia, photoshoots, hapo ndo uswaiba unaisha kabisa. Picha zikianza kupostiwa za photoshoot, familia ya Mama Dangote pamoja na Diamond Platnumz na watoto na ZARI mwenyewe na Hamisa mwenyewe na Tanasha mwenyewe akiwepo, manake itakuwa ndo mwisho wa mazoea kabisa. Wanasema kwamba and it will die trying to be her. Wanasema kwamba jamani, mnaombeni msimhusishe kabisa ZARI the Boss Lady kwenye ujinga. ZARI ni level nyingine. Yani ZARI kwa hawa wote hawaingii. Wanasema hapana, hawa tumeweka si kwa nia mbaya, tunaweka kwamba hawa ndo viboko, hawa ndo viboko wa huyu Pugi. Yaani Pugi anajitahidi sana kujaribu kuingia kwenye hii familia, lakini wameshamkataa. Wanasema tumeanza jamani, tumeanza kuvuruga mambo. Tumeanza kuvuruga mambo na bado tu mwanamke atakufa na pressure. Huu mwaka ni wa kwake. Wasema hawa wamerogwa sana, wamerogwa sana na Pugi maskini, lakini bado wamesimama. Yaani Hamisa amemloga NANDY, Hamisa amemloga Elizabeth Michael, Hamisa amemloga ZARI the Boss Lady, na sasa anayefuata ni Tanasha Donna Oketch. Mwacheni tuna kielele chake cha kujifanya eti anampenda, eti urafiki. Urafiki gani wa hivyo? Anakuelekea ni kwenda kurogwa na yeye ili ajue Hamisa sio rafiki wala sio mtu mzuri. Wanasema kwamba NANDY asubutu hapa kwa Mpale akione kimbembe. NANDY ni habari nyingine. NANDY ni wa moto zaidi ya moto. Yaani huyu ndo Mpale OG. Kama anataka apotezwe sasa ajichanganye kwa kadada NANDY, ndo atajua kwamba NANDY si wa mchezo mchezo, ni wa mataifa huyu, tena mataifa yaliyoendelea zaidi. Sasa mpaka mama wa kambo wa Orange Boy, yani sasa hivi dada hana nyota kabisa. Kifupi ni kwamba ana wakati mgumu mno, ana wakati mgumu mno. Kwa hiyo manake wanasema kwamba huyu Hamisa ana wakati mgumu sana, anajitahidi sana, anajitahidi kila kukicha, lakini wapi, anajifanya huku na huku, lakini wapi, mambo yameshamuia magumu na hawezi kutoboa. Hawezi kutoboa. Wanasema kwamba Hamisa mbona kama vile nyota yake imeshakwisha kabisa. Mnamuongelea wa nini? Unajua mnavyomwongelea hivyo mnazidi kumpa ya time, mnampa kiki. Abaki hivyo hivyo na ujinga wake, sisi hatuna shida naye. Wanasema kwamba tutake tusitake, watoto washakuwa ndugu. Mnakumbuka hiyo kauli jamani aliyosema Hamisa Mobetto kwamba tutake tusitake watoto wake na wale watoto wa ZARI the Boss Lady washakuwa ndugu. Undugu gani? Sisi hatuna undugu na mtoto wa Billnass. Timu ZARI wanaaminigi, yani wao ndo kina ndo Mama Dangote, yani wewe ndo wao ndo kila kitu, wao ndo wasemaji wakubwa, wao ndo yani hivyo, yani unajua zile. Lakini hamna shida. Hamisa yeye anakuambia as long as yuko happy, anakula, anavaa, kwa hiyo hawampi shida yoyote wala hawampi pressure. Maisha ni ya kwake, fanyeni mnachofanya, lakini mimi naishi maisha yangu na naenjoy kabisa. Yani kuna muda Team ZARI wanatamani Hamisa angepata hata matatizo makubwa zaidi, lakini ndo hivyo sasa. Watafanyeje sasa? Mungu kashamwandikia awepo, aendelee kuishi hivyo tu, wataumia mwisho wa siku, nadhani watazoea kwa sababu ni sehemu tu ya maisha hivyo yani. Bwana, mimi nisiwe mwongeaji sana. Weka comment hapo chini stop nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye inatokea makengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification. Kila tutakapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kila wakati kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye nakusogezea update zote ambazo kila wakati sisi tunapita nazo.